Ewe Yesu, jina lako limetukuka rohoni mwangu. Ewe Yesu, jina lako limetukuka rohoni mwangu, Yesu.
Mwazimishe Mungu aliye hai. Tunaona mambo yaliyonajisi nafsi zetu. Ee Baba, ututakase. Damu ya Yesu ipite saa hii na kutakasa utu wetu wa ndani, macho yetu ya mioyo yakapate kutewa nuru, tukajue tumaini la wito wako jinsi yalivyo. Baba, safisha nafsi zetu, miili yetu na roho zetu, utuoshe e Bwana, ili tuweze kusikia tena kutoka kwako. Roho Mtakatifu, ukatucheka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu. Damu iliyotolewa juu ya kila nafsi, damu iliyotolewa juu ya kila nafsi. Ee Baba wa milele, asante kwa uwepo wako, asante kwa nguvu zako zinazotenda kazi. Maana neno lako liamini na kweli wako njiani, hata kwa ajili ya wengine. Hapana, endelea kutufuatilia kwa namna mbalimbali. Ee Baba wa milele, ukaseme na kila mmoja, ukaandae mioyo ya kila mmoja, ili kwa neema yako tukapate kuvuka katika eneo ambalo umetukusudia kuvuka. Roho Mtakatifu, ukanipa ujasiri wa kunena kama jinsi nipasavyo kunena. Heshima na utukufu ni vyako Bwana, ufalme wako ushuke, mapenzi yako Baba yatimize katikati ya kanisa lako, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amen. Naomba uketi mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Salimu katika jina la Bwana. Ni siku nyingine ambayo Mungu ametupa ili tupate kujifunza habari za ufalme wa Mungu. Ni wangapi ambao tulikuwa nao jana jioni? Wangapi ambao tunaonana mara ya kwanza? Karibuni sana watu wa Mungu, na kumshukuru Mungu kwa ajili yako. Ninaitwa Mchungaji Allen Adam Mbiso kutoka usharika wa Mbezi Beach ya Mashariki na Pwani kule Dar es Salaam. Nikukaribishe katika semina yetu, na leo ni siku ya pili. Kichwa kinachotuongoza funguo za ufalme wa mbinguni. Tunajifunza kuhusu funguo za ufalme wa mbinguni, na maneno yanayotuongoza Au andiko linalotuongoza ni kitabu cha Injili ya Mathayo sura ya 16 mstari wa 19. Mathayo sura ya 16 mstari wa 19. Biblia inasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Lengo la somo hili ni kukufikisha mahali uwe na mamlaka ya kimungu, uwe na funguo za ufalme wa mbinguni, ili uweze kufungua mambo unayoyataka katika maisha yako na pia kufunga mambo ambayo huyataki, yaani mambo yaliyoko mbinguni uyafungulie katika maisha yako, na mambo ambayo yako kwenye maisha yako ambayo hayako mbinguni basi uweze kuyafunga yasiwe halali katika maisha yako. Na wale ambao tulianza pamoja jana, tuliona kwanza maana ya ufalme wa mbinguni na pia maana ya neno ufalme wa Mungu, na pia tukaangalia tabia za ufalme wa mbinguni, tukaangalia na sifa za ufalme wa mbinguni, na pia tulijifunza kwamba katika ufalme wa Mungu kuna mambo manne: haki, amani, furaha na Roho Mtakatifu. Haki, amani, furaha na Roho Mtakatifu. Hatuwezi kurudia yale ambayo tulishayasema. Naweza ukafuatilia mafundisho katika DVD na CD na pia hata YouTube pia tutakuwa tunapatikana. Kwa hiyo unaweza ukafuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Na pia kwa wale ambao wamefika siku ya leo, tunazo audio CD zinazohusu somo ambalo tunajifunza asubuhi, mafanikio ndani ya agano, Covenant Wealth. Hakikisha kwamba unapata nakala yako, itakusaidia kumwona Mungu katika maisha yako ya kiuchumi na shughuli za mikono yako unazofanya. Siku ya leo tutaendelea na sehemu ya kuweka msingi wa kuelewa hili somo. Tutaendelea kuangalia mambo machache ili tunapoendelea kujifunza upate kuelewa, na tutaanza kuangalia uweza wa ufalme wa Mungu. Nilikwambia kwamba nguvu ni uwezo wa ufalme wa Mungu, na sasa katika ufalme wa Mungu hiyo nguvu inajulikana kama uweza. Understanding the supernatural power of the kingdom of God. Tunaposema uweza, maana yake ni supernatural, yaani ni nguvu iliyo zaidi ya asili, kwa sababu kuna nguvu za aina mbili. Kuna nguvu ya asili. Sasa sizungumzii nguvu ya asili kwa maana ya nguvu za giza, nazungumzia nguvu ya asili ambayo inatawala dunia hii katika mwili wa damu na nyama. Unaweza ukasema nguvu ya kisayansi, unaweza ukasema nguvu ya teknolojia, unaweza ukasema nguvu ya kibinadamu. Hiyo tunasema uwezo. Kama mtu ni daktari mzuri, ni mwanasayansi mzuri, ni mhasibu mzuri, tunasema huyu mtu ana uwezo fulani katika eneo fulani la maisha. Sasa uweza ni supernatural, ni zaidi ya nguvu ya kawaida, ni nguvu ya rohoni. Uweza ni nguvu ya rohoni, na hii ndiyo inajulikana kuwa nguvu ya Mungu.
Napomwambia mtu mwenye kansa au mwenye uvimbe, ninaposema uvimbe toka kwa jina la Yesu, alafu saa hiyo hiyo uvimbe uondoke, huwezi ukaeleza kwa namna ya kisayansi kwamba uvimbe unaweza ukapotea dakika moja. Maana yake kwa kuwa ulikuwepo umepotea, kuna nguvu nyingine zaidi ya nguvu ya kawaida, na ndipo tunapopata habari za miujiza na mambo kama hayo. Ni hali ya kawaida kwa Mungu. Supernatural is the nature of God. Na ili uelewe uweza wa Mungu ni muhimu ukamwelewa Mungu, maana huwezi ukaelewa nguvu za Mungu nje ya Mungu mwenyewe. Zifuatazo ni sifa za Mungu wetu, andika. Moja, Mungu ni roho. Yohana 1:24. Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli. Mungu ni roho, wanaomwabudu imewapasa, ni lazima wamwabudu katika roho na kweli. Katika Waebrania 11 nafikiri ni mstari wa 6, anasema maana mwendeaye Mungu pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Maana mwendeaye Mungu lazima amini kwamba yupo, naye huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa kuwa Mungu ni roho, ukitaka kumwelewa lazima umwelewe katika roho. Na mwanadamu kwa kuwa aliumbwa katika roho, ni roho, aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Mwanadamu pia ni roho, ana nafsi, anaishi katika mwili. Nafsi inafanya mawasiliano kati ya mwili na roho. Kwa hiyo kuna sauti ya mwilini, sauti ya akilini na sauti ya rohoni. Biblia inasema wazi kwamba roho hushuhudia pamoja na roho zetu kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Haisemi kwamba roho hushuhudia pamoja na akili zetu kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Nachotaka kusema hapa ni nini? Kuna utaratibu wa rohoni na utaratibu wa mwilini. Kuna ufahamu wa rohoni na ufahamu wa mwilini. Hasa ufahamu wa rohoni unaweza ukawa katika upande wa ulimwengu wa giza au katika upande wa ulimwengu wa roho. Maana katika ulimwengu wa roho kuna kambi ya ulimwengu wa giza, ndipo aliko waganga na wachawi, falme na mamlaka, lakini pia kuna kambi ya ulimwengu wa nuru. Mungu ni roho, hana mahitaji ya mwili ili awepo, hana mahitaji ya mwili ili atende kazi. Haonekani katika mwili, anaonekana katika roho. Anaishi na kufanya kazi katika ulimwengu wa roho na kudhihirika katika ulimwengu wa mwili. Anatumia pia ulimwengu wa mwili kwa maana vitu vinavyoonekana. Biblia inasema miili yetu ni hekalu la Mungu, na alidhihirika katika mwili kupitia Yesu Kristo. Yesu ni Mungu. Katika yeye vitu vyote viliumbwa, vilivyoko mbinguni na duniani. Alikuwepo tangu milele na milele, na hata milele na milele ataendelea kuwepo. Ila alipokuja katika mwili, ndipo akazaliwa na Bikira Mariamu, akaanza kufahamika kuwa Yesu mpakwa mafuta, yaani Mwokozi mpakwa mafuta, Yesu Kristo. Kristo maana yake ni mpakwa mafuta, Yesu maana yake ni Mwokozi. Tunaposema Yesu Kristo haina maana kama mimi Allen Adam kwamba Adam ni baba yangu. Yesu Kristo maana yake ni Mwokozi mpakwa mafuta. Nachotaka nikwambie hapa ni nini? Kwamba Mungu ni roho. Ukitaka kumwelewa lazima umwelewe katika roho. Ujizoeze kuelewa sauti ya rohoni. Na rohoni nimekuambia ndiko mahali ambapo au ndio format ambayo Mungu anapatikana kwa namna ya kipekee.
Jambo la pili, Mungu anaishi au ana maisha ndani yake, ndiye chanzo cha maisha yote na uhai wote. Kutoka 3 mstari wa 14. Kutoka 3 mstari wa 14, Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma kwenu. Mungu yupo, uwepo wake hautegemei hewa tunayovuta, hautegemei vitu vinavyoonekana, maana hata kabla ya vitu vinavyoonekana kuwepo, yeye alikuwepo, akaviumba vinavyoonekana. Hafungwi na mipaka ya mwilini. Unapoenda mbele za Mungu, usiweke vikwazo vya akili yako kama uonavyo kwa jinsi ya mwilini. Ninavyosema jinsi ya mwilini, maana yake ni kutumia milango yote ya fahamu: macho, ngozi, masikio, vitu kama hivyo. Ile milango ya fahamu ni zaidi ya hapo, ni zaidi ya hapo. Bwana asifiwe. Ana maisha yake mwenyewe, na kutoka hapo ndipo maisha mengine yanapatikana, na chochote kinachokuwa kinyume na Mungu kinakufa, kwa sababu yeye ni uzima. Na kitu cha ajabu ambacho nimejifunza kwamba Mungu aliumba vitu vyote vimtegemee yeye ili viweze kuishi, ili viweze kufanikiwa. Vitu vyote mbinguni na duniani vinamtegemea Mungu ili viweze kuwepo, ili viweze kufanikiwa, ili viweze kuishi. Na jambo lingine ambalo unapaswa kuelewa, katika ulimwengu wa damu na nyama kuna makundi mawili ya viumbe. Madaktari watakubaliana na mimi, kuna viumbe hai na viumbe visio hai, yaani visivyo na uhai, kama mawe, miamba, mbao, ni viumbe ambavyo havina uhai. Lakini kuna viumbe ambavyo vina uhai kama mwanadamu, wadudu na wanyama mbalimbali. Katika ulimwengu wa roho vitu vyote viko hai. Umenielewa? Katika ulimwengu wa roho vitu vyote viko hai. Vitu vyote, kwa mfano, vitu visivyo hai katika ufahamu wa akili yetu ya kawaida havisikii, lakini katika ulimwengu wa roho kila kitu kinasikia. Ndio maana utaona katika maandiko Mungu anasema nazishuhudisha mbingu na nchi. Anasema nchi, nchi, andika habari za mtu huyu. Maana yake nchi inaweza ikasikia, ardhi inaweza ikaandika. Hasa itakusaidia na nikupe habari njema, kila kitu kinasikia jina la Yesu. Kila kitu, kila kitu. Sasa wale wa ulimwengu wa giza wanafahamu sana hivi vitu. Akitaka kukuloga anatafuta mahali ulipokanyaga, alafu anachukua udongo. Akichukua ule udongo anaenda anausemesha, kwa kuwa unasikia na wewe ni udongo. Kama hauna Mungu unapata madhara. Kwa nini? Anaelewa kwamba udongo unasikia. Hasa wewe ulali nyumbani, nyumbani kwako ni shida, labda ni udongo, hujui namna ya kusemesha. Jambo la tatu, Mungu ni mkuu. Ufunuo 4:8, na hao wenye uhai wanne kila mmoja alikuwa na mabawa sita, Kwa pande zote na ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana na usiku, wakisema, Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, aliyekuweko na aliyeko na atakayekuja. Mungu ni mkuu sana. Unapoenda mbele za Mungu lazima ujue kwamba ni mkuu. Wengine wanakuja kuabudu, wanapokuja kuabudu kwao Mungu ni mdogo, wao ni wakubwa. Kwa hiyo wanaweza wakaabudu wanavyotaka. Anaweza akaingia ibadani akatoka muda anaotaka, anaweza akafanya chochote anachotaka, kwa sababu kwake Mungu ni mdogo. Lakini uhalisia ni kwamba huyu Mungu ambaye ufalme wake tunauzungumzia ni Mungu aliye mkuu sana kuliko unavyowaza. Na kadiri unavyozidi kumfahamu ndivyo ambavyo unazidi kumwona ukuu wake. Ukiwa mbali na yeye utamuona ni mdogo kuliko matatizo uliyo nayo, lakini ukiwa karibu naye utamuona ni mkubwa kuliko changamoto za maisha unazokutana nazo. Jambo la nne, Mungu sio mwanadamu. Hesabu 23 mstari wa 19. Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute. Iwapo amesema hatalitenda, iwapo amenena hatalifikirisha. Mungu sio mwanadamu. Unapoenda mbele za Mungu, ukitaka kutembea na funguo za ufalme wa Mungu, lazima ujue kwamba unatembea na Mungu asiye mwanadamu. Kwa hiyo usimfananishe na mipaka ya wanadamu. Akisema kwamba amekuponya, usifikiri mawazo ya daktari. Kama daktari ameshindwa, basi kwa Mungu ni ngumu. Nani amekwambia? Unaamini Mungu anaweza kukuponya malaria kwa sababu kuna mseto? Kama hakuna mseto, uamini kwamba Mungu anaweza akakuponya malaria. Kama unaamini Mungu anaweza akakuponya malaria, kwa nini nakupa shida kwamba anaweza akaponya ukimwi? Sasa shida unasema unaamini kwamba anaponya malaria kwa sababu kuna dawa ya mseto. Hii sio imani. Ukienda namna hiyo utaferi kwenye ufalme wa Mungu. Kama unanielewa, punga mkono. Mungu akubariki sana. Kwa habari ya uwezo, taratibu za ufalme wa Mungu sio za kidunia, ni za rohoni. Namna ufalme wa Mungu unavyofanya kazi, haufanyi kazi kwa kawaida za kidunia. Waefeso 6 mstari wa 12. Waefeso 6:12, Biblia inasema, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Vita tulio nayo si juu ya damu na nyama. Hatujaitwa kupigana na watu, tumeitwa kupigana na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho, na namna tunavyopigana ni tofauti. Sikiliza mtu wa Mungu, kama mume wako amekusumbua, kama mke wako amekusumbua, kama ndugu zako wamekufanyia mambo mabaya, kama kuna watu waliokutendea mabaya, sikiliza, sio wao, ila ni nguvu za giza ndani yao. Kuna nguvu iliyowafanya wakutendea waliokutendea. Oh, kama mume wako amewahi kukupiga, jua kwamba sio yeye, kuna nguvu ndani yake iliyomfanya akupige. Ukimwangalia yeye, utapambana na yeye, utamchukia, utafanya vita kwa jinsi ya mwili, lakini ukijua kwamba kuna nguvu ndani yake, utapambana na hiyo nguvu na hataweza kunyanyua mkono wake, maana utaua ule ujasiri alionao wa kukutendea mabaya. Katika ufalme wa Mungu hatujaitwa kupigana na watu, tumeitwa kupigana na falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo hata kama ni mchawi yuko katika ibada hii, oh, yeye ni mtu, yeye ni mtu, ni mtu kama watu wengine, lakini huo uchawi aliobeba ndio uadui wetu. Akishikamana nao ataondoka nao, akiamua kuacha Mungu atampokea, akija kwa Yesu atafanya kiumbe kipya. Lakini uking'ang'ania, tunapolipua utaondoka nao, utaondoka nao. Tutasikitika kwamba umeondoka, Kama umeondoka na utakufa. Kama umekuja hapa ni mchawi, leo mwisho, leo mwisho. Ukiendelea tunazika, tunazika, tunazika. Tubu. Naweza ukacheza na kanisa kama hakuna nguvu ya Mungu, lakini nguvu ya Mungu ikidhihirika, usifanye mchezo, itifaki inabadilika. Ile ile michezo uliyokuwa unafanya sasa jaribu. Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 na wa 4 anasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Japokuwa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, na silaha tulizo nazo zina nguvu katika Mungu hata kuangusha ngome. Tulienda mahali katika semina, alafu usiku mlinzi akapata shida, akaona watu wako uchi wanazunguka kanisani, akatamani kuacha kazi akatamani wambadilishie kituo. Alafu anasema sasa nimekwisha. Haya mambo gani? Kitu gani walikuwa wanafanya? Walikuwa wanapambana na semina, wanapigana vita, lakini walishindwa. Ilikuwa semina ya mafanikio na watu walifunguliwa sana, hawakuweza kuzuia. Sasa ndiko vita iliko. Usipambane na mchawi katika mwili, tupambane katika roho. Japo huwa wakishindwa wanakuja katika mwili, tunaendelea kuwatandika katika roho. Shetani anachokifanya, anataka kubadilisha utaratibu kwamba uondoke rohoni alafu uje mwilini. Ukija mwilini utashindwa, kwa sababu utaanza kupambana na watu walioumbwa na Mungu, watu ambao Yesu alikufa kwa ajili yao. Utaanza kuwachukia wanadamu walioumbwa ili wakutane na Mungu. Mungu ameona ni wa thamani, akafa kwa ajili yao. Wewe kwa namna walivyokuumiza, ukifikiri ni wao, unatamani wakatiliwe mbali. Wakati Mungu anatamani waokoke, anahamisha vitu kutoka rohoni kuja mwilini. Ukija mwilini, yeye ni mfalme wa mwili, anafanya vitu mwilini, alafu atakushinda. Usitoke rohoni, pigana katika roho. Tazama mambo kwa jinsi ya rohoni kabla ya kuiangalia kwa jinsi ya mwilini. Utaona unatoka kwenye maeneo mengi. Yaani kuna tabu ulizonazo, sababu ni moja tu, umetazama mambo kwa jinsi ya mwili. Kila tatizo unalokutana nalo lina uhalisia wa mambo mawili, uhalisia wa rohoni na uhalisia wa mwilini. Wakati nakuja nikakutana na dada mmoja, mama mmoja, ameenda hospitalini, ameambiwa ana kansa ya kizazi. Alafu anasema usiku kuna vitu vinatembea kwenye kichwa. Daktari amepima haoni chochote, ila kansa ameona. Nikamwambia matatizo leo nayo yana asili mbili. Daktari tumboni ameona asili ya mwilini kansa, asili ya rohoni kwa habari ya hiyo kansa hajaona. Kichwani unaona matatizo, daktari hajaona asili ya rohoni, asili ya mwilini hajaona, akitafuta haoni chochote. Lakini ukweli mtu ana shida kichwani, kuna vitu vinatembea, umenielewa? Lakini daktari amepima haoni chochote. Kwa hiyo kila kitu kina uhalisia wa mwilini na wa rohoni. Yawezekana katika mwili unajiona ni mtu duni, lakini katika roho wewe ni mtu wa tofauti. Sikiliza, Ibrahimu alipokuwa anataka mtoto, Mungu amemwambia atampa mtoto. Akafika mahali akatazama katika mwili, akaona muda umekwenda, akasema Eliezeri Mdameski atarithi badala yangu, baada yangu, maana hujanipa mzao. Mungu akamwambia huyu atarithi, lakini yule atakayetoka katika viuno vyako, akamwambia nenda nje, tazama nyota kama unaweza kuzihesabu.
Maana yake kwa jinsi ya mwilini alikuwa hana mtoto, ana mawazo ya mwilini kwamba huyu mtumishi ambaye sio mtoto wake ndiye atakayerithi. Huo ni uhalisia wa mwilini, lakini uhalisia wa rohoni ana watoto wasioweza kuwahesabu. Yawezekana ukweli wa mwilini huna hela, ni maskini, biashara yako ni duni, ni ndogo, lakini ukweli wa rohoni wewe ni mfanyabiashara mkubwa. Unaona nini? Unaona neno linachosema au unaona unachokiona? Mungu atusaidie sana. Jambo lingine, muujiza ni kawaida. Jina ambalo ni kubwa kuliko majina yote, tumeomba tukiamini. Mshangilie Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya, haleluya. Naomba uketi. Miujiza ni kawaida kwa Mungu. Mungu aliumba vitu kutoka katika vitu visivyoonekana. Mapenzi ya Mungu kwetu ni kuishi juu ya asili ya mwili, yaani kile ambacho tunaita muujiza katika ufalme wa Mungu ni kawaida. Supernatural is normal before God. Na Mungu ametuita tuishi maisha yaliyojaa muujiza na ishara, kwa sababu kanisa ni ishara ya uwepo wa Mungu katika dunia. Unapoamua kutembea na nguvu za Mungu, jua kwamba miujiza kwa Mungu ni kawaida. Yeye hana muujiza, kwa sababu kwake vyote ndiye anayevifanya. Kwake hana, yani yeye kila kitu kwake, hakuna kitu kipya, ila anaumba vitu vipya, vyote anavifahamu. Hana mtu wa kutaka, yaani hakuna anayeweza kumweleza jambo jipya, anajua kila kitu. Yale ambayo unaona sio kawaida kwa Mungu ni kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu kukuponya kimiujiza kwake ni kawaida. Akisema tukiomba tunapewa, kuto kupewa ndio sio jambo la kawaida. Inabidi ujiulize kwa nini. Lakini tukiomba lazima tuamini kwamba tunapewa, kwamba itatokea. Ukisema jambo litakuwa, lisipokuwa ndio sio jambo la kawaida. Nielewa mtu wa Mungu. Haleluya. Nguvu za Mungu ni halisi. Supernatural is reality, not magic or superstition. Uweza wa Mungu ni halisi. Nguvu za Mungu, uweza wa Mungu hauna mipaka. Supernatural is without limit. Nguvu za Mungu hazina mipaka. Usiziwekee mipaka kwamba habari za Yesu ni habari tu za kwenda mbinguni, katika maisha ya kila siku hazina msaada. Haiko hivyo kwamba Mungu hili anaweza akatenda hili, hapana. Nguvu za Mungu hazina mipaka. Kila kitu kinatii jina la Yesu. Kwa hiyo usipate shida, hata ng'ombe unaweza ukampandika mikono. Shafanya huduma ya kuombea mifugo uzima na jina la Yesu, na wanapona. Yaani imeandikwa wapi kwamba jina la Yesu ni kuponya wanadamu peke yao? Hawa wataalamu wa Biblia takubaliana na mimi. Kila kitu unaweza ukakiamrisha kikatii. Kila kitu, kila kitu kinasikia jina la Yesu. Bwana asifiwe. Usiwekee mipaka nguvu za Mungu. Ni nani anaweza kumzuia Mungu? Nani anayeweza kuzuia ufalme wa Mungu katika maisha yako? Anasema, naam, tangu siku ya leo mimi ndiye, wala hapana awezaye kuokoa katika mkono wangu. Mimi nitatenda kazi, ni nani awezaye kuzuia? Anasema yeye atatenda kazi, ni nani anayeweza kuzuia? Kitu gani kinaweza kikazuia kusudi la Mungu katika maisha yako?
Nisikilize mtu wa Mungu, hakuna kinachoweza kuzuia kusudi la Mungu katika maisha yako, kiwe mbinguni, kiwe duniani, kiwe kinaonekana, kiwe hakionekani. Hakuna. Biblia inasema ni nani anayeweza kututenga na upendo wa Mungu, upendo wa Kristo? Hakuna. Kama hakuna anayeweza kututenga na upendo wa Mungu, hakuna anayeweza kuzuia kitu cha Mungu katika maisha yako. Ni mtu mmoja anaweza kuzuia, mtu mmoja, mtu mmoja peke yake anaweza kuzuia kitu cha Mungu katika maisha yako. Ni mtu mmoja, mtafute, umshughulikie. Na semina hii tunamshughulikia huyo mtu ili asizuie. Unataka kumjua huyo mtu ni nani? Ni wewe mwenyewe, ni wewe mwenyewe. Kwa kutokuliamini neno, kwa kutokumtii Roho Mtakatifu, ndio unaweza ukazuia vitu vya Mungu katika maisha yako, lakini hakuna kitu kingine. Na huu ufahamu ni muhimu sana. Yaani ukielewa hili jambo, hakuna kitu kitakachoshindikana kwako. Nitakueleza taratibu uelewe kwa nini nasema ninayoyasema. Bwana asifiwe. Tabia nyingine ya ufalme wa Mungu au jambo la msingi ambalo nataka ulifahamu kuhusu ufalme wa Mungu, ili tunapotumia zile funguo tuwe na upana wa kina. Ufalme wa Mungu huanzia ndani kwenda nje. Luka 17:21 mpaka 24 na Marko 11:22 23. Luka 17:21 24 anasema, na alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza, wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Mungu anahitaji utumie funguo za ufalme wa Mungu ili ufanikiwe. Ufalme wa Mungu unatenda kazi kuanzia ndani kwenda nje, na aliyoko ndani yako ni mkuu kuliko yule aliyoko nje. Aliyoko ndani yako ni mkuu kuliko yule aliyoko nje. Kama Yesu yuko ndani, ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Na hata neno la Mungu ili likusaidie, Biblia inasema ulituma neno lake na kuwaponya. Halitakusaidia kutoka nje. Litakapokuja kutoka nje, litakupa kusikia. Ukisikia ukaamini, alafu ukakiri ulichokiamini. Biblia inasema kwa imani mtu huamini hata kupata haki. Maana yake utakapoamini umetengeneza mazingira, umetengeneza uhalali wa kupokea kile ambacho neno limeleta. Lakini utakapolikiri litafanyika nguvu, litaachilia uweza. Maana yake inatoka ndani inakwenda nje, na kama inatoka ndani inakwenda nje. Ukitaka kubadilisha mambo nje, lazima ubadilishe kwanza ndani. Ukitaka mambo yaliyoko nje yabadilike, badilika kwanza unavyoona ndani. Tatizo sio nje, tatizo unavyoona ndani. Kama kuna jambo linakutisha, linakutisha ndani, sio nje, kwa sababu umeliona kwa jinsi ya nje, alafu unatishika ndani. Ukiondoa kutishika ndani, kwa nje haliwezi likakutisha. Umenielewa? Kwa kuwa ufalme wa Mungu unatenda kuanzia ndani kwenda nje, hakuna kitu kinachoweza kukuzuia kufika unapotaka kufika, kwa sababu kilichoko ndani. Biblia inasema wazi. Ngoja nikusomee katika kitabu cha Waefeso sura ya 3. Waefeso sura ya 3 mstari wa 20. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno Kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Na atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu hata vizazi vyote milele na milele. Amina. Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuwezayo kuyawaza na kuyaomba, kwa kutumia nini? Nguvu itendayo kazi wapi? Ndani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana kushughulikia ndani yako kabla hujashughulikia nje. Kama ni umaskini, umaskini unakuwa ndani, alafu unadhihirika nje. Ukitaka kufanikiwa lazima ufanikiwe kwanza ndani, kuwaza kwako, kufikiri kwako, kuthubutu kwako, ndipo nje utafanikiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ili ndani kukae vizuri, lazima uweze kuona kwa jinsi ya roho, maana vitu visivyoonekana Biblia inasema ni vya milele, lakini vinavyoonekana ni vya muda. Ndivyo Biblia inavyosema, ndivyo Biblia inavyosema. Unaweza ukasoma katika Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 14. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 16. Utasoma kwa wakati wako. Biblia inaeleza wazi kwamba vitu visivyoonekana ni vya milele, vinavyoonekana ni vya muda. Kwa nini utishike na vitu vya muda? Badilika unavyotazama ndani, ndipo nje kutabadilika. Uponyaji mtu anapata kwanza ndani, ndipo unatokea nje. Anapokea kwanza ndani, ndipo inadhihirika katika mwili. Sasa ukitaka upokee nje alafu ndio idhihirike ndani, haiendi hivyo. Sio kanuni za ufalme wa Mungu. Lazima upokee kwanza ndani, alafu nje ndio itadhihirika. Ukibadilisha ndani, nje kutajibu. Ukitaka kufanya mambo yasiyowezekana, lazima ndani kwanza kubadilike, uone kama neno linavyosema, sio kama jinsi unavyoona kwa macho ya damu na nyama, kwa sababu na uhakika vinavyoonekana ni vya muda, vinaweza vikabadilisha dakika yoyote. Hutaogopa vitu vya nje, utaogopa vitu vya ndani. Usimkosee Mungu, usiwe na dhambi, usiwe na chuki, usuda, lakini vitu vya nje hutaogopa. Bwana asifiwe. Katika Marko 11:22 anasema, Yesu akajibu akawaambia, mwaminini Mungu. Amini nawaambia, yeyote atakayeambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila amini kwamba hayo yasemayo yametukia, yatakuwa yake. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, asione shaka moyoni. Yesu anasema itakuwa kama alivyoomba. Kwa hiyo kumbe tunachotakiwa ni kuondoa mashaka moyoni, kutengeneza uhakika ndani, ndipo tukitamka nje vinakuwa. Tunapata wapi uhakika? Kwa sababu neno la Mungu linasema hivyo. Kama umekuja hapa ni mgonjwa, amini kwamba Mungu anakuponya. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu linasema kwa kupigwa kwake tumeponywa. Kwa hiyo ugonjwa wako uliishaondolewa, kazi ya kuondoa imekamilika. Yesu alishakufa kwa ajili ya huo ugonjwa. Unachotakiwa tu ni kuamini ndani. Kama kuna mambo yameshindikana, pale msalabani aligongomelea mpaka kushindikana. Kwa Mungu, katika ufalme wa Mungu hakuna swali inawezekana au haiwezekani. Biblia inasema ya kwake yeye aaminie yote yanawezekana. Yote yanawezekana kwake aaminie. Ukimwamini Mungu hakuna linaloshindikana. Katika ufalme wa Mungu hatuulizi kwamba inawezekana au haiwezekani, tunauliza ni mapenzi ya Mungu au la.
Ni agizo la Mungu au la? Kama ni agizo la Mungu, tunajua inawezekana na itakuwa kama Mungu alivyoagiza. Hakuna atakayezuia. Mungu kama ameagiza ufike mahali fulani katika maisha, lazima ufike, hakuna atakayezuia. Tunachouliza ni agizo la Mungu au la? Je, ni mapenzi ya Mungu au la? Hatuulizi kwamba inawezekana au haiwezekani, kwamba inawezekana au haiwezekani. Hayo ni mambo ya damu na nyama. Umenielewa? Ni mambo ya damu na nyama. Hapo kuna watu hapa wanaweza kaangalia hili kanisa. Sema hili kanisa bana mpaka liishe si miaka mingapi? Wametazama kisayansi. Lakini katika ulimwengu wa roho linaweza likaisha hata ndani ya miezi 4. Inawezekana kwa Mungu ikikaa vizuri. Askofu niliwaambia pale Mbezi lile kanisa dogo hawakuelewa. Baada ya muda sasa hivi, baada ya kwanza watu wengine wanakaa nje. Sasa wanaoelewa ile kanisa wanajua ninachosema. Na niwape taarifa, hakuna kanisa unaloweza ukajenga likatosha. Hata hapa muwe na wazo la kuweka matenti. Nimeona kanisa wanasali watu ndani 50,000 wameketi. Kwaya ni watu kama 3,000. Bado nje kulikuwa na watu kama 20,000 wanafuatilia ibada kwenye matenti. Huwezi ukajenga kanisa likatosha. Mchungaji, anza kuwa na mawazo, matenti yatakaa wapi? Na utafikiri ni muda mrefu. Hamna. Muda sio mrefu. Yaani ukiuliza mapenzi ya Mungu, siku mnafungua ile kanisa litakuwa litoshi. Ukiona mmefungua alafu limetosha, sio mapenzi ya Mungu. Ujue kwamba mmechelewa, mmeenda katika damu na nyama, hamna tofauti na watu wa dunia, maana kazi ya ufalme ni kuongezeka. Bwana asifiwe. Sasa ngoja tuanze kidogo somo letu, alafu tutaendelea. Namna ya kufahamu na kupata funguo za ufalme wa Mungu. Niseme kidogo maana ya funguo za ufalme wa mbinguni. Katika ufalme wa Mungu kuna funguo za aina nyingi. Funguo za Daudi. Ukisoma Isaya 22 mstari wa 20 mpaka 22. Isaya 22 20 mpaka 22. Biblia inasema, na itakuwa katika siku ile nitamwita mtumishi wangu Eliakimu mwana wa Hilkia, nami nitamvika vazi lako, nitamtia nguvu kwa mshipi wako, nami nitamkabidhi yeye mamlaka yako, naye atakuwa baba wa wenyeji wa Yerusalemu na wa nyumba ya Yuda. Na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitaweka begani mwake, yeye atafunga wala hapana atakaye, yeye atafungua wala hapana atakayefunga, naye atafunga wala hapana atakayefungua. Katika ufalme wa Mungu kanuni ni kufunga na kufungua. Kufungulia jambo linakuwepo na kufunga jambo linakuwa halipo. Kutamka jambo linaumbika na kufuta jambo linatoweka, kwa sababu tunafanya kazi kama Mungu alivyofanya. Kama Mungu alisema, basi na wewe ukisema inakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema huyu mtu alipewa funguo za nyumba ya Daudi. Kazi yake ilikuwa nini? Kwamba akifunga jambo hakuna anayeweza kufungua, akifungua jambo hakuna anayeweza kulifunga. Ndiyo kazi ya ufunguo wa Daudi. Ukisikia habari ya funguo kwa habari ya mambo ya roho, jua kwamba kuna kufunga na kufungua. Ili ufanikiwe, lazima ujue namna ya kufunga na kufungua.
Usipofanikiwa rohoni, huwezi kufanikiwa mwilini, maana ulimwengu wa roho unatawala ulimwengu wa mwili. Vitu vya rohoni vilikuwepo kabla ya vitu vya mwilini. Biblia inasema wazi, kwa imani twafahamu, Waebrania 11:3, kwa imani twafahamu kwamba ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, na vitu vinavyoonekana havikuumbwa kutoka katika vitu vinavyoonekana. Maana yake viliumbwa kutoka neno la Mungu, kutoka vitu visivyo dhahiri. Na Yesu akasema maneno ninayowaambia ni roho tena ni uzima. Kwa hiyo neno la Mungu ni roho. Hivyo tunaweza kusema kwamba vitu vya mwilini vimetokana na vitu vya rohoni, maana vimetokana na neno la Mungu ambalo neno la Mungu ni roho. Ukitaka uishi maisha mazuri katika mwili, inategemea katika roho kuna kitu gani? Katika ulimwengu wako wa roho kumepandwa nini? Sasa funguo zinakusaidia kuingia katika ulimwengu wa roho na kupangua vilivyopangwa na shetani na kupanga unavyotaka wewe vipangike, alafu vidhihirike katika mwili. Kwa hiyo unachopaswa kutafuta ni kuwa na hizi funguo. Muda wa kuteseka umekwisha, umekwisha. Semina hii inakusaidia ufike mahali utumie mamlaka uliyopewa, na ili uweze kuitumia lazima uifahamu. Mtoto mdogo hata kama ni mmiliki, ni mrithi, anakuwa kama mtumwa, anaongozwa na kijakazi, lakini akiwa mtu mzima anaweza akamiliki. Umezaliwa na Mungu, sawa, ni mtoto wa Mungu, lazima ukue katika roho ili uweze kumiliki vile ambavyo Mungu amekusudia kwako. Kama usipokuwa huwezi kumiliki, japokuwa wewe ni mrithi wa vyote, ni mwana wa Mungu aliye hai, utateseka kama mtumwa, utafunga foleni kama watu wasiomjua Mungu. Muda wa kufunga foleni na watu wasiomjua Mungu umekwisha. Tunatumia mamlaka tuliyo nayo kubadilisha maisha yetu na maisha ya watu wengine. Kama waliandikiwa watakufa, wewe unaandika wataishi. Kama imeandikwa mwezi fulani kwenu lazima mtu mmoja afe, na hata sasa unakuta unapata shida, labda ni dhambi yangu mwaka huu au unaweza ukaingia katika ulimwengu wa roho ukafuta hizo kumbukumbu, ukaandika kumbukumbu nyingine kwamba huu ukoo, huu mwezi hakuna mauti na hakuna mtu atakayekufa, watapona kwa ajili yako. Ndio maana hii semina ni muhimu sana. Sikwambii vitu vya kufikirika, sijaja hapa kukupa ufahamu fulani, nataka uexperience. Yaani ndio lengo la semina. Mambo ya maneno matupu tumeacha, tumeshakubaliana watu wa Mungu. Hey. Maana ukiwa na ufahamu wa neno huna nguvu za Mungu, hicho ni kiburi cha roho. Utajivunia ufahamu wa Mungu wakati shetani amekukamata. Mungu hajatuita namna hiyo. Bwana asifiwe. Funguo mara nyingi ni namna ya kupata ufahamu juu ya jambo fulani. Funguo za ufalme wa Mungu ni ufunuo wa mamlaka ya Mungu katika kufufua kazi ya Mungu au kuhakikisha mapenzi ya Mungu yanatimizwa kwako na kwa watu wanaokuzunguka. Ni ule ufunuo unaokupa mamlaka ya kimungu, uweza wa kimungu wa kufungulia mambo na kufunga mambo katika eneo ulilopata ufunuo. Maana yake yako maeneo mengi, kama ilivyo katika mwili. Huwezi ukachukua ufunguo wa mlango ukaenda kuwasha gari, kwa sababu ufunguo unaweza ukawa na gari zuri, hauna ufunguo huwezi kuliendesha, kwa sababu lazima uamue sasa liwake au lizime. Umeelewa? Haijalishi hata kama ni jipya lina kila kitu, ukiwa na ufunguo una gari. Umeelewa? Kwa sababu unayo mamlaka na uwezo wa kwenda ukaliwasha au ukalizima. Ukilizima, hata akija mwenye gari, kama wewe ndio mwenye funguo, hatawasha mpaka wewe anaweza kubomoa, na kama haiwezekani kubomoa itakuwaje?
Sasa huwezi ukachukua ufunguo wa gari unaenda kufungua mlango. Sasa ikikataa, haina maana ule ufunguo ni feki, ni ufunguo sawa. Haina sema mbona sasa ufungui mlango? Sio ufunguo wa mlango, lakini ukiupeleka kwenye gari yako unafungua. Hata kama ni ufunguo wa gari, sio kila gari unafungua. Sasa wengine wanasema kuna master key, wanaweza kufungua magari yote, na mengine yanagoma, mengine hayana ufunguo ule wa kushika hivi, unabonyeza tu alafu na ukiingia kwenye gari ukiliwasha kama huna ule ufunguo wa kubonyeza haliwaki. Ya mtu anaweza akafungua milango akikaa mbali na funguo, ukifika unaliwasha haliwaki. Kwa hiyo ndio maana akasema nitakupa funguo za ufalme wa Mungu. Maana yake ziko nyingi, kuna maeneo mengi ya kufungua. Lingekuwa ni eneo moja la kufungua, angempa ufunguo mmoja. Umeelewa? Kama mambo ya kufungua ni mengi na kuna ufunguo mmoja unaofungua mambo yote, basi angempa ufunguo, lakini anasema nitakupa funguo za. Maana yake kuna maeneo mengi katika roho ambayo unapaswa kuyafungua. Unahitaji ufahamu katika hayo maeneo na namna ufalme wa Mungu unavyofanya kazi katika hayo maeneo ili uweze kuishi maisha ya ushindi. Hujataka kufahamu, utateseka kama wengine. Ukiamua kuridhika, sawa, wewe ni Mluteri umebatizwa, ni Mpentekoste umebatizwa, na nena kwa lugha umejazwa Roho, ukifa unaenda mbinguni. Lakini hapa duniani huna matunda, utateseka. Na kule mbinguni taji yako itakuwa na shida, kwa sababu kuna mambo ulitakiwa utende kutengeneza taji, hukutenda. Maana anasema nasimama mlangoni nabisha, mtu akinifungulia. Anasema naja upesi kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Sasa wewe uliridhika. Ngoja nikwambie kitu kingine kitakusaidia. Tunatengeneza msingi. Kesho tunaanza sasa kuingia kwenye hizo funguo. Mungu hata aliondoa kwako jambo ambalo wewe umeliridhia. Yaani kama ni mgonjwa, umeridhika kuwa mgonjwa kwa sababu daktari amekwambia huwezi kupona, utaendelea kuwa mgonjwa na ukifa utaenda mbinguni kama uko ndani ya Yesu. Lakini kule mbinguni utakuwa na hasara, kwa sababu kuna mambo ambayo Mungu alitaka utende ukiwa mzima, kwa sababu wewe ni mgonjwa, uliridhika kuwa mgonjwa kuyatenda. Umeelewa? Na kule mbinguni Biblia ionyeshi kwamba tunaweza tukabadilisha taji au kuna fursa ya kuzitengeneza upya. Wote tutapata mshahara mmoja. Tukimwamini Yesu tunaenda mbinguni, tutapata uzima wa milele. Taji zinatofautiana. Soma katika maandiko, hata malaika wanatofautiana. Sababu ukisema malaika wengine wanafikiria tu wenye mabawa. Kuna malaika wengi wengi hawana mabawa. Kwani wale malaika waliowaona wale kina mama pale kaburini walikuwa na mabawa? Sema waliona vijana. Yule malaika aliyemtokea mzazi kina Manoa, wazazi wa Samsoni. Biblia inasema tunaweza kuwakaribisha malaika pasipo kujua. Tusiache kuwafariji wageni, kwa sababu tunaweza tukajikuta tumekutana na malaika bila kujua. Maana yake anaweza akaonekana katika mwili. Sasa nani amekwambia kila malaika ana mabawa? Ana mabawa. Nachotaka kusema ni nini? Kule mbinguni tutatofautiana. Hata mitume wana viti vyao 12.
Mitume wale wa Yesu na sisi wote ni wana wa Mungu. Tumeokolewa na damu moja, wote tumemwamini Yesu mmoja, wote tunaenda mbinguni, lakini siti kama basi huyu akae huku na mwingine akae huku, huko alishaandaliwa. Nataka nikupe shauku, mtu wa Mungu, kujua haya mambo. Usiridhike. Tukiridhika kwamba tuingie kwenye ibada tutoke jinsi tulivyo, tutaingia, tutatoka jinsi tulivyo, tutatiana moyo, alafu tukitoka nje tunalia. Lakini tukisema hatuwezi kutoka jinsi tulivyo, siwezi kuishi jinsi nilivyo, siwezi kuishi kama wazazi wangu, maana ninajua kwamba tabia ya ufalme ni kuongezeka, ninajua kwamba uzao unaongezeka, na kwamba kama mtu amebarikiwa lazima watoto wake wawafanye mambo makubwa kuliko yeye, lazima watende mambo ya ajabu kuliko yeye, lazima wawe na uchumi mkubwa kuliko yeye. Kwa hiyo kama wewe baba yako amemjua Mungu, kama waliokutangulia walitembea na Mungu, Mungu anataka utembee katika kiwango cha juu sana. Ukiona umetembea kama wao katika kiwango ambacho wao wametembea, ujue kwamba una laana, umelaaniwa. Nilishaona baba, yani baba analeta shida kwenye agenda ya urithi wa mali za mtoto wake. Badala yeye atoe urithi, anaenda analeta shida. Hiyo laana hiyo. Nachotaka kusema ni nini? Utumishi wako unatakiwa uwe bora zaidi kuliko utumishi wa watu wengine ambao umewahi kuwaona waliokufundisha habari ya kumtumikia Mungu. Maisha yako yanatakiwa yawe bora kuliko maisha ya wazazi wako. Ukiona yamekuwa kama ya wazazi wako, kuna shida, sio mapenzi ya Mungu. Sasa hayawezi kuwa zaidi ya wazazi wako kama hauna kitu cha ziada, kama hujapata ufunuo wa ziada wa neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu linaumba. Ukitaka mambo yaumbike, uwe na neno. Yaani sisi tuna kazi moja tu, kusema. Alinifurahisha mtu mmoja akasema kama kuna huduma ambayo kwake anaona ni rahisi sana ni ya kuponya viwete. Yaani wakija viwete kwamba inuka tembea, yani anaona ndio kitu rahisi katika vitu ambavyo anaweza kufanya. Watu wakashangaa, huyu mtu namna gani? Na yeye akawashangaa, kwani mimi ndio nayeponya? Hii kazi yangu ni kutamka. Sasa nikitamka kiwete tembea, anatembea, inakuwaje ngumu kwangu? Inakuwaje ngumu? Alafu sio mimi ninayeponya kiwete akatembea, yuko mwenyewe. Kazi yangu ni kutamka. Nitakufundisha baadaye. Hapa naweka, tunapita huku na huku ili kuweka msingi. Tunapoanza kuingia kwa ndani, na tutafanya kwa vitendo. Bwana asifiwe. Funika macho tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwaminifu, Mungu uliye hai, asante kwa neno ambalo umelituma kwetu. Asante kwa ajili ya kila mmoja ambaye Bwana umempa kushiriki katika semina. Wahimidiwe Mungu kwa ajili ya ufunuo ambao umeachilia katikati yetu. Baba, neno lako ni amini na kweli, kwamba unapolituma alikurudi bure, nalo litafanikiwa katika yale ambayo umelituma. Tazama Bwana, ulituma neno lako na kuwaponya na kuwaondoa katika maangamizi yao. Umelituma neno lako ili kutuponya na kututoa katika maangamizi. Baba, tunakuhitaji. Roho Mtakatifu, Roho mtoa uzima, lithibitishe neno lako katika nguvu na uwezo, kwa ishara na maajabu. Asante Mtakatifu, asante Mungu wetu, asante Bwana wa mabwana, asante kwa uwezo wako mkuu, asante kwa ajili ya nguvu zako zisizo na mipaka, zisizo na mipaka, zisizo na mipaka. Uhimidiwe Bwana, utukuzwe Mfalme. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amen.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Hii semina ni ya maombi, tutaomba mpaka kieleweke. Wewe ukija hapa hutaki kuomba itakuletea shida. Nataka tuombe. Tutaomba, tutashughulikia mtu wetu wa ndani. Tunataka mabadiliko ndani ili mambo ya nje yabadilike. Kwa hiyo juu ya maisha anayoishi, juu ya mateso anayokutana nayo, kwamba macho yako yabadilike namna unavyotazama hicho unachokitazama ambacho unaona kama ni tatizo. Kila mmoja anapaswa kuomba, kila mmoja anapaswa kuomba. Kwa hiyo tutaomba wote. Nilitamani tuombe tu hilo alafu tuondoke, lakini pia ikatushindikana, na sisi tumejifunza kwamba katika ufalme wa Mungu uweza wa Mungu hauna mipaka. Kwa hiyo kama kuna mambo ambayo unaona yamekutesa, umejaribu kila namna, imeshindikana, njoo tuombe pamoja. Na kama uko mahali hapo Yesu sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hakikisha kwamba unamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo wale wachache ambao wanaona ya kwamba kuna mambo ambayo kwa kweli yamewatesa na wanaona ni kama vile yameshindikana, walitaka kukata tamaa. Kama limekusumbua unaona linawezekana usije, lakini kama umeona yako nje ya uwezo wako, tutamshukuru Mungu kwa kile ambacho ametufundisha leo. Simama mtu wa Mungu, ima unapoabudu kuna nguvu zinashuka, kuna jambo linaumbika. Praise team kiongozi.
Mungu unaishi, mkono wako ni mkuu.
Wewe ndio unajua maisha unayopitia. Wewe ndio unajua ndani yako jinsi kulivyo. Utaenda mbele za Mungu, utaenda mbele za Mungu kumwambia Mungu aguse namna unavyoona ndani, aguse namna unavyofikiri ndani, aguse, aondoe kila mitazamo isiyotoka kwa Mungu, aondoe kila fikra zisizotoka kwa Mungu. Basi tukubaliane kwa pamoja, tufanye maombi haya, na wale wachache ambao natamani tuombe pamoja nao tasogea hapa. Wale ambao wanaona kuna mambo fulani kwa kweli yamekuwa ni shida, basi hao wachache watasogea hapa mbele. Wengine wote tuombe, tuseme: Bwana Yesu, nimesikia neno lako, nami nimeliamini, nami nimejua leo kwamba ufalme wako unafanya kazi kuanzia ndani kwenda nje, na kwamba wewe uliye ndani yangu ni mkuu kuliko aliyoko nje. Sasa ninakusihi unisamehe namna nilivyotazama kinyume na neno lako juu ya maisha yangu, juu ya matatizo, juu ya changamoto ninazokutana nazo, namna nilivyotazama juu ya hatima ya maisha yangu, hata nikanena kana kwamba wewe Mungu haupo, kana kwamba mkono wako hauwezi kuokoa. Ninatubu kwa ajili ya mambo haya, ninaruhusu damu ya Yesu ipite ndani yangu na kunitakasa, na kunitakasa, na kuondoa kila dhamiri mbaya, ili kuabudu katika roho. Hiyo damu ipite na kusafisha kila kumbukumbu zisizotoka kwako, kila kumbukumbu za kushindwa na mahangaiko, kwa jina la Yesu. Nenda mbele za Mungu katika maombi. Tazame mambo kwa jinsi ya damu na nyama, tusiangalie kwanza katika roho, nasi tunatubu mbele zako. Ninaomba rehema, ninaomba fadhili juu ya kila nafsi, ninaomba rehema, ninaomba fadhili juu ya kila nafsi. Hiyo damu ya ukombozi ipite sai, hiyo damu ya ukombozi ipite sai na kusafisha katika kila fikra, na kusafisha katika kila mawazo, hayo mawazo ya kichawi, hayo mawazo ya kichawi, hayo mawazo ya kushinda, ninayafuta, ninayafuta kwa damu ya Yesu, ninayafuta kwa damu ya Yesu, hayatakaa katika maisha yako, ninayafuta kwa damu ya Yesu. Ninasemesha nafsi yako, kila kilichopandwa kinyume na Mungu ninaking'oa na kutupa kuzimu, ninaking'oa na kutupa kuzimu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Ninaangusha hizo ngome za giza, ninaangusha hizo fikra za giza, ninaziangusha kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Mawazo ya mauti, mawazo ya mauti ninayang'oa na kuyatupa kuzimu na kupanda wazo la uzima, maana Yesu alikuja ili tuwe na uzima sawasawa na hilo neno. Wazo la uzima liumbike ndani yako, liumbike ndani yako kwa jina la Yesu, maana neno la Mungu, neno la Yesu ni roho, ni uzima, ni roho, ni uzima. Uzima wa Yesu uingie ndani yako, uzima wa Yesu uingie ndani yako, uzima wa Yesu uingie ndani yako, uzima wa Yesu uingie ndani yako. Macho yako ya moyo yatiwe nuru, macho yako ya moyo yatiwe nuru, macho yako ya moyo yatiwe nuru, macho yako ya moyo yatiwe nuru. Be restored. I command your destiny to be restored, be restored in the mighty name of Jesus. Be restored, be restored, be restored, be restored. Naachilia moto wa damu ya Yesu, naachilia moto wa damu ya Yesu, naachilia moto wa damu ya Yesu, naachilia moto wa damu ya Yesu. Mahali popote nguvu za giza zilipokaa katika maisha yako, katika nafsi yako, katika maisha yako, katika nafsi yako, katika maisha yako, katika Biashara zako nafuta, narepa, nafuta, narepa, nafuta, narepa. Adoe pepa, toka katika fikra, toka katika mawazo, toka katika fikra, toka, achia, toka, achia, toka, achia kifungo katika. Naachilia hiyo damu, naachilia hiyo damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, nguvu za giza, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Naachilia damu katika malango ya majira, naachilia damu, naachilia damu, naachilia damu, damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Hayachia, hayachia, toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Randorobo saka, randorobo saka, randorobo saka, randorobo saka. Yesu tena arepeka, Yesu tena arepeka, Yesu tena arepeka, Yesu tena arepeka. Nguvu za moto ziko mahali hapa, weza wa manga uko mahali hapa, weza wa manga uko mahali hapa. Mateso yote yanayotoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Randorobo saka, randorobo saka, randorobo saka. Nafungua kila kilichofungwa katika maisha yako, nafungua kila kilichofungwa katika maisha yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, funguka, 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 kwa jina la Yesu, funguka. Pokea uzima, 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 pokea uzima. Nguvu za giza, achia mama haya, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Rabababa, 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 rabababa. Mzimu, achia, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Beba baraka Randorobo saka. Yesu zinaachia, Yesu zinaachia, Yesu zinavunjika, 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 Yesu zinavunjika. Randorobo saka, randorobo saka, randorobo saka, randorobo saka. Naachilia damu ya Yesu kwenye utumishi wako, naachilia damu ya Yesu kwenye utumishi wako. Nguvu za giza, achia utumishi wako, achia utumishi wako, achia utumishi wako, achia utumishi wako. Napiga, narepa, napiga, narepa, napiga, narepa, napiga, narepa, napiga, narepa, napiga, narepa. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Achia utumishi wako, achia utumishi wako. Randoroboseka, randorobosaka, randoroboseka, randorobosaka, randoroboseka. Endelea kuomba, kuna vitu vinaumbika. Endelea kuomba, kuna vitu vinaumbika. Endelea kuomba, usinyamaze. Endelea kuomba, usinyamaze. Endelea randorobosaka. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Nguvu za giza, achia, achia, achia maisha yake. Mateso yanayotoka, mateso yanayotoka, mateso yanayotoka, mateso yanayotoka, mateso yanayotoka, mateso yanayotoka kwa jina la Yesu. Ndio, leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho, leo mwisho. Naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu, naachilia damu ya Yesu. Nguvu za giza, wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu. Rababababa, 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 rababababa. Nguvu za giza, hamna nafasi, hamna nafasi. Vunjika, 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 vunjika. Namimina hiyo damu, namimina hiyo damu, namimina hiyo damu, namimina hiyo damu, namimina hiyo damu katika malango ya majera, hiyo damu katika malango ya majera, hiyo damu namimina, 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 namimina kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina Naachilia damu Matias rapokosaka rapokoseka. Ribasha karabaseke, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Riboko yandalabasaya, inaachilia radi ya moto na pasua kila mifungo, kila mizimu ilikamata matumbo ya uzazi, na pasua, naachilia radi ya moto kwenye hiyo tumbo, naachilia radi ya moto, radi, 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 karabashakarabakoya, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila magonjwa, kila magonjwa haya, achia, achia mwili, achia mwili, achia mifupa, haraka, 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 kwa jina la Yesu. Karabashekere kanda rabakoya sasa, karabosekere bosira, kila mapepo mliingia kwa njia ya chakula, mliingia kwa njia ya hewa, mliingia kwa njia ya matambiko, na achilia radi ya moto, na achilia moto ya meza, na achilia moto ya meza, kila roho ya uchawi, na achilia moto, na achilia moto, na achilia moto, na achilia moto kwenye ardhi na milima moto, ardhi ipumue moto, anga ipumue moto, karababababa, hakuna pepo itakayevumilia, ni moto, hali ya hewa nageuza hiyo moto, hali ya hewa nageuza hiyo moto, ni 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 moto. Endelea kuomba, endelea kuomba. Rikashakarabo rikarababa. Kama una ugonjwa, kataa huo ugonjwa, kataa huo ugonjwa. Kama ni uvimbe, amri wa uvimbe uondoke. Rikekekerebosa karabashekerebokoya, kila ugonjwa toka kwa jina la Yesu. Achia mwili, achia, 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 achia. Na mimina damu ya Yesu, na mimina damu ya Yesu, na mimina damu ya Yesu, na achilia damu ya Yesu, ipite sasa, ipite sasa, ipite sasa, ipite sasa. Robo shaka robo santa raba ekelelebokoya indarabakora basende ibilibokora bababa rikekerebosekere indarabakoya ikantarababasa oribashegero inda rikeke kila kamba za mauti, roho ya mauti, roho ya mauti, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, toka chia, karabashakaraba, naondoka, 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 karaboseke rikashakarababa rikandarabababa rikandarabababa ikorobosekerebo ikorobosekerebo oribashandarabando oribasengerebokoya kwa jina la Yesu. Nyosha mikono yako hapo ulipo, nyosha mikono yako Yesu. Robo shaka, Mungu yuko mahali hapa, usiogope. Haijalishi, haijalishi ni ugonjwa uko miaka mingapi, leo ni mwisho. Raka shaka, huwezi kutoka nao kwenye huo mlango. Kama Bwana aishivyo na wewe aishivyo, kama Yesu Kristo alivyoshinda kifo na mauti, huo ugonjwa hautasimama. Karabashaka, pokea uponyaji pita. Karabashaka rabasaya, pokea uponyaji. Karabasana kwenye tumbo la uzazi, pokea uponyaji. Karabashaka kwenye mifupa, kwenye mgongo, kwenye miguu, pokea uponyaji. Kwenye macho, kwenye masikio, pokea uponyaji. Pokea, pokea, pokea. Karabashaka rabakoya. Yes, naachilia moto kwenye mikono, na ruhusu moto, naachilia moto kwenye mikono, naachilia moto kwenye mikono, naachilia moto, moto wa damu ya Yesu unashuka, unashuka juu yako, unashuka juu yako Yesu, unashuka juu yako. Kila vifungo vilivyokamata uchumi wako, kila mapepo yalishikilia uchumi wako, naachilia upanga wa moto, na kata hizo kamba, na kata hizo kamba, naachilia upanga wa moto. Karabashakarababa rikandarabakoya rindarabakoya seke, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pepo uliyekamata mikono yako, achia, toka kwa jina la Yesu, toka, achia mikono. Karabashaka rikandarabakoya rindarabasekete rikantarababa riberoboseke, kwa jina la Yesu. Kila ndoa zote mahaba, majini mahaba, achia, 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 achia. Mateso ni mwisho kwenye hiyo ndoa, mateso ni mwisho, mateso ni mwisho. Toka, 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 toka. Majini Maimuna, majini Subiani, majini ya kila namna, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Karabashakarabas, karabakoya basaya, rikandarabakoya baseke, rikantarabababa, rindarababababose, oribashandarabandia, riborobo karabash, karabasaka, karabas.
Haleluya. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Operation inaendelea. Tukisema uombe uombe, tunazungumza habari ya ufalme unaodhihirika, lazima ionekane. Hii ni namna, umeelewa mtu wa Mungu? Practical, sio maneno, sio maneno. Shukuru Mungu aliye hai, shukuru Mungu aliye hai. Mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante. Asante kwa ukombozi, asante kwa uponyaji, asante kwa ukombozi, asante kwa uponyaji. Baba ametenda, pokea uzima wako, nenda kwa amani. Karibu tena katika somo linalofuata, na Mungu akubariki.
Baraka. Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki.